Unavyotaka na mimi nataka.
Jamani, mama, hebu mama.
Yaani
Serenge, hebu Serenge njoo.
Unasemaje?
Serenge.
Unasemaje?
Serenge njoo kwanza mama. Oh Serenge nani? Hebu njoo kwanza Serenge.
Wewe.
Oh mama.
Wewe.
Mama usifanye hivyo tafadhali mama.
Wewe. Wewe.
Ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza mama, usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo ofisini kwangu.
Ukichana hii nguo.
Mama usinifanyie hivyo ofisini kwangu.
Na wewe ukichana hii nguo
Mama, Mama,
Kama kijora tu.
kama kijora.
Hebu ngoja mwachie kwanza. Hebu mwachie kwanza.
Basi tutachaniana.
Mama, hebu mwachie.
Yaani hapa acha tuikane tu uchi.
Mama mwachie.
Afu siogopi.
Mama, hebu mwachie. Mwachie mamangu, hebu mwachie.
Afu wewe ni mtu mzima, yaani kukudhalilisha kwangu ni kawaida.
Mama, hebu mwachie. Mama, sikia mama, hebu
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Manake ni jukumu langu mimi na wewe sasa kumwomba Mwenyezi Mungu aje kweli. Huna haja ya kulia wala kuumia. Kwa hiyo katika familia ya mume wako wote una hata ambaye unaelewana naye wa kukuibia umbea kwamba bwana kuna moja mbili tatu, una mpaka anakuja kutokea mtu tu rafiki wa mume wako. Je, huyo asingekuambia?
Nikwambie kitu. Unajua unaweza ukawa na mashemeji mawifi. Hivyo sio wanaona kwamba mimi sizai. Wanataka na familia iongezeke kwao. Wanaona na budi kuniambia mimi ubora nyamaza.
Kwani wewe mwenyewe unaamini mtu kama akiwa azai ndio sio chochote katika jamii au katika nyumba?
Wanavyojichukulia wao.
Kuna wanawake unajua wazai na wanaume wao wamewaridhia na wanaishi kwa amani na wanapendana. Watoto wanaenda kuwachukua watoto kwenye vituo vya watoto yatima, wanawaadapti, maisha yanakuwa ya furaha. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe yani katika kitu ambacho bora watu wote wakukatae, ila wewe mwenyewe usijikatae. Bora watu wote wakukatie tamaa, ila wewe mwenyewe usijikatie tamaa, mama yangu. Yaani mimi kwa ile hali ambayo tulikuwa naongea naye jana, ndio maana nakumbuka jana nilikwambia hiyo hali sio nzuri, hiyo itakufanya ujipeleke sehemu pabaya. Hiyo hali sio nzuri. Kwanza ni lazima ukubali madhaifu yako, yapokee. Umenipata mama? Kwa hapa tumuombe Mungu huyu afike. Akifika itakuwa rahisi mno, kwa sababu tukimtafuta mume wako hatuwezi kupata suluhu ya jambo, tumpate huyu kwanza. Naona mwenyewe amejichanganya, anasema hataki watu waende nyumbani kwake, ni bora anifuate nilipo. Kwa hiyo hujawahi muona na umjui?
Simjui.
Pamoja na vitu vyote hivi. Eh?
Siwezi kumjua.
Mtazamaji, sisi tunamsubiri huyu dada kama atafika, ameahidi kufika. Asipofika tutapambana tujue location ya nyumbani kwake, tutatimba mpaka nyumbani kwake. Lengo ni kumsaidia mama yetu hapa ambaye anadharaulika kutokana na changamoto yake ya kizazi. Mimi naitwa Ivan 17, the king of relationship contents. Nipo sambamba na meneja Serenge. Tupo hapa tunasubiri huyu dada akifika au akipiga simu kama anafika tutaendelea, lakini ikitokea tumeona dalili za yeye kuto kufika, tutawasha kamera pia tutawajulisha nini kinaendelea. Wote wewe na mimi tumuombe Mwenyezi Mungu huyu dada afike hapa.
Halo?
Halo dada.
Nimeshafika hapa.
Upo hapo yani sasa kwa Lemi? Sawa, geukea upande wako wa kulia. Ehe, tembea na hiyo barabara kama dakika moja hapa mbele utaona kuna mnara.
Ah, okay, poa.
Alafu kuna nyumba hapo ina geti kubwa jeusi.
Haya, poa.
Sawa, kuna kijana anamwagiza akupokea hapo. Mimi niko hapo ndani nimepumzika. Sasa unajua safari za usiku hizi.
Haina shida.
Kwa hiyo huyo anakuja kuchukua hapo, njoo naye. Tumshukuru Mungu kwa hili lililofanyika. Tumshukuru Mungu.
Sana,
Ni bora yeye mwenyewe amekataa tusiende kwake ili aje hapa bila kujua akija hapa. Kwa hiyo nakuomba utulie, ndo tunaanza shughuli yetu sasa kujua ukweli. Na kuomba utulie, punguza hasira. Mtazamaji, huyu dada ndo anakuja.
Punguza jazba, punguza jazba. Punguza jazba kabisa. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Karibu, karibu dada, karibu. Njoo dada, njoo, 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 njoo. Vipi, mbona unataka kuondoka sasa? Njoo, hebu njoo mara moja. Vipi? Njoo hivi, njoo karibu, karibu. Amani kabisa, wala hakuna shida. Vipi? Kuna tatizo kwani umeliona? Eh?
Mimi sijaelewa kwa nini umeniitia. Yaani umeniitia kitu kingine afu nashangaa nakuja kukuta kingine.
Kwani unamfahamu mama?
Wewe unataka ujue mimi namfahamu au ulitaka tuongelee habari za vipodozi?
Ngoja mama, ngoja, sikia, njoo dadangu. Mama ngoja. Hebu kaa kwenye kiti pale mamangu. Hebu kaa kwanza kwenye kiti. Tafadhali mama yangu, nakuomba, nakuomba mama yangu.
Sikiliza.
Usifanye hivyo mama yangu, mama yangu usifanye hivyo. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hebu kaa pale. Haya mambo nikwambia inabidi tuongee, sio mambo ya kupigana ngumi.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Nakuomba.
Naomba kwanza unisamehe. Hivi wewe
Mama, mama, sikia mama, usifanye hivyo mama yangu, usifanye hivyo.
unajua nilikotoka na mume wangu? Hmm? Yupi? Yupi?
Wewe unamfahamu mama?
Unajifanya umjui?
Simfahamu.
Ah, ngoja mama yangu, ngoja kwanza. Sikia, mama njoo, naomba ukae pale mama yangu. Hebu kaeni basi pale tuongee basi. Sisi tupo kwa ajili ya kuongea jamani. Dada, unamfahamu mama?
Hapana, simfahamu.
Eh? Sasa mbona umeingia tu kwa muoga?
Ama kawaida tu.
Unamfahamu umfahamu? Hebu kuwa mkweli. Eh?
Simfahamu.
Umfahamu?
Labda muulize kama mimi ananifahamu.
Basi sawa, kama umfahamu kaa pale na kuomba.
Atangulie.
Uko pale, upo tayari?
Nitakaa.
Eh?
Atangulie.
Mama, hebu kaa pale tuongee naye. Basi punguza jazba mama yangu basi, eh? Si ulisema mama utakuwa vizuri tu. Dada kaa hapo. Mbona unaogopa sana dada yangu? Hebu kaa hapo. Habari yako?
Salamu.
Samani, unaitwa nani?
Naitwa Patricia.
Sawa, Patricia. Unamfahamu huyu mama hapa?
Hapana.
Patricia, Patricia. Nakuuliza tena. Unamfahamu huyu mama hapa?
Kaka, nimeshakwambia hapana. Sasa mbona unaniforce nimjue kwa kuwa mimi simfahamu?
Mama, unamfahamu Patricia?
Kutokana na maelezo ndio yapata na namba zake, ndio huyo.
Ndio huyu huyu.
Ndio huyo.
Kwa hiyo ulionyeshwa hadi picha.
Maelezo gani?
Usiniambie maelezo gani. Nitakuvuruga. Nitakuvuruga.
Nivuruge?
Unijui.
Hivi unawezaje kumpiga mtu kwa kuwa yani wewe umjui? Eh?
Sikujui.
Mimi sikujui kwanza.
Kwa hiyo hata namba imekosewa.
Namba gani?
Uliopigiwa imekosewa. Imekosewa hiyo namba. Au namba ndio kwa nayo huku ni matangazo.
Mimi nimepigiwa kuhusu vipodozi.
Vipodozi.
Na mimi nimejua ni wateja wangu kwa sababu namba zangu naziweka mtandaoni.
Mm.
Eh.
Hivi unanijua?
Sasa nikujua ili iweje? Nishakwambia sikujui. Kwa nini uniforce mimi sikutambui na sihitaji nikutambue.
Unanitambua? Unahitaji.
Mm.
Unajua unaweza kaingia kwenye ukuta hapo. Unatokea kwenye huo ukuta hapo.
Nini? Haina shida, tutatoka nao wote mimi na wewe.
Mimi na wewe.
Mm.
Wewe ni jeuri eh?
Sio jeuri tu, yani mimi ni kiburi.
Basi wewe.
Unavyotaka na mimi nataka.
Ah, jamani, mama, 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 hebu mama.
Unasemaje? Unasemaje?
Serenge, hebu Serenge njoo.
Wewe unasemaje?
Serenge, Serenge njoo kwanza mama, mama.
Unasemaje?
Wewe mimi nataka.
Oh, Serenge nani? Hebu njoo kwanza Serenge.
Wewe, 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 wewe.
Oh, mama, mama. Mama, usifanye hivyo tafadhali mama. Ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza.
Hmm?
Ngoja kwanza mama, usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo ofisini kwangu.
Ukichana hii nguo
Mama, usinifanyie hivyo ofisini kwangu.
Ah, na wewe ukichana hii nguo
Mama, mama,
kama kijora tu.
kama kijora eh?
hebu ngoja mwachie kwanza. Hebu mwachie kwanza.
Ah, basi tutachaniana.
Mama, hebu mwachie.
Yaani hapa acha tuikane tu uchi.
Mama, mwachie.
Afu mimi siogopi.
Mama, hebu mwachie. Mwachie mamangu, hebu mwachie.
Eh. Afu wewe ni mtu mzima,
Mimi
Mama, hebu mwachie.
yaani kukudhalilisha kwangu mimi ni kawaida.
mtu mzima.
Mama, mama, sikia mama, hebu mwachie kwanza.
Eh.
Mama, sikia mama, mama nisikize mimi basi.
Yaani nitaning'inia kwenye Bi mkubwa.
Unaniheshimu mamangu, unaniheshimu.
Bi mkubwa.
Hebu sikia, msifa.
Bi mkubwa sijakuzaa. Sijakuzaa.
Sasa haya mambo ya kukunjana mambo gani haya?
Umeelewa? Wewe hivi.
Kayataka. Mhm.
Dada, unamfahamu?
Nishasema simfahamu.
Sikia nikwambie kitu dada yangu kwanza, hebu acha jeuri. Yaani siku zote mdomo uliponza kichwa. Mimi sina nia mbaya na wewe, wala huyu mama hana nia mbaya na wewe. Tuko hapa kwa ajili ya kuwekana sawa, si binadamu kuteleza kupo. Huyu mama alinitafuta, aliniambia kwamba ana changamoto yeye na mume wake, lakini baada ya kufanya uchunguzi wa kina umeonekana ile changamoto sababu ni wewe.
Mimi.
Kwa hiyo sasa nataka nikuulize, mama, mume wako anaitwa nani vile?
Naitwa Macha.
Unamfahamu mzee Macha?
Mzee Macha?
Mbona unashtuka?
Simfahamu. Kwani kushtuka nakatazwa? Simfahamu.
Umfahamu. Hiyo biashara kufungulia nani?
Hebu mama sije ukafanya fujo. Hebu niachie mama mimi nimuulize mimi kwa utaratibu na kuomba. Punguza jazba, wewe una jazba. Usio
Sasa biashara yangu hiyo inakuhusu nini? Na unataka kumjua alionifungulia biashara ili iweje?
Sio naona biashara vipodozi ni biashara.
Yeye kwangu mimi naona ni biashara inaniingizia kipato na kula na shiba.
Dada, hebu nisikilize kwanza. Mimi ndo nimekupigia simu. Sawa, asante kwa hilo.
Kuheshimu.
Asante, asante kwa hilo. Mimi ndo nimekupigia simu nikikwambia nahitaji vipodozi. Kusema kweli mimi sikuwa nahitaji vipodozi. Nilikuita kutokana na changamoto ya huyu mama, aliniomba nikuite, na dhumuni la kukuita lilikuwa jema, sio la kuvutana hivi kukunjana. Kwa hiyo tusifikie huko. Kwa nini mkunjane jamani?
Mimi na nani aloanza? Yes ndo kaanza. Ye kaanza kunikunja. Mimi nimekaa kanyanyuka, yeye kaja kunikunja. Kisa nini?
Ukijui.
Yaani na ungenichania nguo au ungenizalilisha.
Kwa nguo gani? Kwa nguo gani? Kwa nguo gani?
Na hapa kingeumana. Kwa nguo gani?
Kiumane?
Kwa nguo gani?
Kwa nguo gani?
Hiyo hiyo. Wewe hapo umevaa nini kwani?
Hiyo ilikuwa uchi.
Niko uchi. Mwana nimetembea, unatembea kwa barabarani, mimi nimekaa uchi. Nimejistiri.
Alafu sikiliza. Nikwambie kitu.
Ngoja kwanza mama, hivyo hatumalizi tatizo.
Unapoongea na mimi naomba usinipandishe na kunishusha. Umeelewa? Mimi sio Mswahili kama wewe.
Hapana.
Mimi sio Mswahili kabisa.
Hey.
Mama, hivyo hatumalizi tatizo.
Basi mwenzako mimi ndo Uswahili naupenda.
Mimi sio Mzaramo.
Yaani mimi ndo naupenda.
Mama, ngoja kwanza.
Ugaigai kama huo, yaani ndo naupenda, ni naupenda ugaigai.
Mama, mama, hivyo hatumalizi tatizo. Hivyo tatizo haliishi. Kama kweli mimi ulinitafuta ukiamini kwamba hili tatizo tunaweza kulimaliza, hebu tumpe Mungu nafasi, usilete ibilisi. Hiyo ya kukunjana, kushikana mashati, huyo ni ibilisi. Sikutegemea utafanya kitu kama hicho.
Mwanangu inauma. Inauma.
Sikutegemea kama utafanya kitu kama hicho. Umenivua nguo sana. Tena nakukataza mama yangu, kwa heshima na taadhima, kwa unyenyekevu mkubwa, mama yangu, muache, usimkunje. Unamkunja ya nini? Huyu inatakiwa tumfanye rafiki ili ashirikiane na sisi kutuambia. Unafikiri mpaka mtu kuyamwaga mambo yake hapa ni jambo rahisi? Ni lazima uwe na ushawishi, lazima uwe na nguvu ya ushawishi. Na mtu ashawishiwi kwa kuchukua bastola, mtu anashawishiwa kwa mazungumzo. Ndio maana tangu tunaanza hapa nilikuambia mama, jaziba weka pembeni, jifanye mjinga, ujinga hafi mtu. Dunia nzima hakuna kaburi la mjinga. Hivi kwani ukijifanya tu mjinga kwa muda mchache alafu lako likakuendea, shida iko wapi? Unakuja hapa unamkunja mtu hapa. Kweli mama yangu, kweli imeniumiza sana. Najua ndio ni jazba. Basi hebu nakuomba kuanzia sasa hivi tulia. Tulia, nakuomba tulia.
Shakuelewa.
Ushanielewa?
Shakuelewa.
Nakuomba tulia. Dada yangu pia kwa upande wako, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi hapa sio watu wabaya. Ingawa umepata hiyo mambo ya 1 2 3, tusamee. Macha unamfahamu, umfahamu. Sisi tunachotaka kutoka kwako ni ukweli wa kuongea kiustaarabu.
Nimeshakwambia kaka, simfahamu.
Huyu mama unamfahamu?
Simfahamu.
Mbona pale ulivyoingia muda ule ulikuwa unashtuka? Unaonekana sasa kama umeshtuka, unataka kuondoka.
Sijashtuka kwa ajili yake yeye.
Ulishtuka kwa ajili ya nini?
Nimeshtuka tu kwa ajili kuyaona haya mazingira.
Unayafahamu?
Naonaga mitandaoni. Naonaga unavoaoji watu kuhusu mahusiano, changamoto yani za mahusiano. Ndio maana nikaogopa. Sio nimemwogopa yeye. Hapana.
Kwa hiyo uliogopa haya mazingira. Mbona haya mazingira yanatisha?
Nimeogopa. Siyapendi. Kwanza mimi sipendi vitu vyangu eti viwekwe mtandaoni ili iweje? Alafu mnakaa hapa na makamera kama vile mnakaa mnanirekodi ili iweje?
Kwa hiyo tukizima ile kamera tutakuwa sawa kabisa.
Tutakuwa sawa.
Kamera Meja Senge, hebu zima hiyo kamera. Zima kamera. Haya, kamera tumezima. Dada, unamfahamu mzee Macha?
Mzee Macha, Mzee Macha.
Mzee Macha mume wake na huyu mama hapa ambaye ndio baba wa mtoto wako, umezaa naye mtoto, taarifa tunazo. Mbali na hivyo, amekufungulia sijui ni biashara, sijui sina hakika, lakini kama biashara amekufungulia yeye, amekujengea nyumba. Unamfahamu mzee Macha mume wake na huyu mama?
Simfahamu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.